Life Fitness Showtime.
Bondia yoyote Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni bondia mzuri, lakini kwamba najua kwamba mimi ni mzuri zaidi. Kwa hiyo tu kesho nawaambia Watanzania waje kwa wingi, waje kuona kazi yangu. Mimi mwenyewe ndio maana nakwambia cha kwanza nimemheshimu. Kwa hiyo katika swala la kupoteza pambano, naomba tu Watanzania wapoteze. Mimi ndamnyosha, nakwambia ndamnyosha. Kwa hiyo waga sinaga mambo mengi ya kuongea sana, ila tu naomba kesho Watanzania waje kusapoti kuangalia nafanya kitu gani. Asanteni sana. Mimi waga naitwaga Jiki Dawa Madoa, kwa hiyo waje kuangalia Dawa Madoa nafanya kazi.
Sio, maandalizi ni mazuri kama ulivyoona, ulingo tayari umeshafungwa huko ndani. Yaani kila kitu kiko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tunazidi kumuomba Mwenyezi Mungu tuione siku ya kesho kuelekea usiku ambao utakuwa ni usiku wa vita, usiku wa kazi ngumu, wape wenyewe wenye kazi wao, wenye kazi zao ndo wamepewa. Kwa hiyo inshallah tunasubiria kesho ifike tuone nini kinaenda ku happen. Yeah.
Nini ambacho umekiona utofauti wa wengi wamezoea mapambano kupelekwa katika kumbi nyingine kama Ubungo Plaza na makumbi nyingine, lakini umeleta Masaki, japokuwa sio mara ya kwanza Masaki kuchezea ngumi, lakini kwako umeiona hilo fursa?
Cha kwanza sio kuona fursa peke yake. Cha kwanza ni kuonyesha ukubwa wa pambano. Ili pambano ni kubwa, nadhani Asemale Welem ni bondia mkubwa, Kidunda ni bondia mkubwa na Nasibu Ramadhani ni bondia. Mabondia wote asilimia kubwa ya buti zote ambazo zinaenda kuchezwa ni boots kubwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho hakiendi kufanyika. Pambano hili ni kubwa na ndio maana umeona ukubwa wa pambano ulivyodhihirika. Kuna buti 10 ambazo zinaenda kuchezwa siku ya kesho. So hamna mtu ambaye anapaswa kukosa kuangalia hizi fighting. Ni fighting za kimataifa. Mechi karibia 6 ni mapambano ya nje ya nchi, lakini ukiangalia buti za ndani ni 4 peke yake. Kwa hiyo ni pambano kubwa sana, sio la kukosa. Watu ambao hawawezi kuja kuangalia basi watafute vifumbuzi vyao vya Azam TV waangalie pambano hili. So yeah.
Sema na mashabiki wa ngumi wanaokutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Mimi ninachopenda kuwaambia wasapoti vijana wao, kwa sababu vijana wana ndoto zao kubwa, wanahitaji kufika pale ambapo wanatarajia, na vijana wetu wengi wanaenda kupambana mapambano ya kitaifa kesho. Ningependa wawasapoti kwa sababu bila wao hawawezi kufika popote. So
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko warehouse katika ukumbi maeneo ya Masaki hapa jijini Dar es Salaam katika pambano litakalofanyika siku ya kesho tarehe 1 Machi. Pambano hili ni kati ya bondia wa Tanzania Selemani Kidunda na bondia Asamela kutoka kule nchini Afrika Kusini. Pambano hili litakalofanyika ndani ya ukumbi huu hapa, kama unavyoona ulingo uko unaandaliwa hapa tayari kabisa kuelekea katika tukio kubwa la kihistoria la ubingwa wa WBF litakalofanyika hapa hapa Warehouse Masaki. Hali kadhalika kutakuwa na mapambano mengine mengi ya utangulizi kama vile champion Nasib Ramadhani atakayecheza na bondia kutoka nchini Namibia na bondia vingine, mapambano mengine ya hapa nyumbani makali sana ya hapa kama vile Jacob Maganga atakayecheza na bondia mwingine mpinzani atakayecheza Jacob Maganga, Salim Tango, Mfupa Sokwe na Ali Mwerangi kutoka mkoani Morogoro. Mojawapo mapambano makali ya uzito wa Super Bantam itakayochezwa siku ya kesho. Bana, Asamela Will alifanikiwa kumpiga bondia Toa Kiduku na akachukua ubingwa wa WBF. Leo hii amerudi tena Tanzania kutetea ubingwa huo wa WBF dhidi ya bondia Selemani Kidunda. Je, atarudi nao mkanda huu nyumbani kwao Afrika Kusini au utabaki hapa? Sisi wa Tanzania tutafanikiwa kuukomboa kupitia Selemani Kidunda? Bana, swali hilo jibu utalipata siku ya kesho. Sina mengi ya kueleza. Tukio zima la kupima uzito, mabondia mpima uzito na afya zao tayari kabisa.
Kila kitu kimekamilika. Nikiripoti kutoka hapa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizu, UKC TV. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam, karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.